Kwa ajili ya mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuhura Kopa, na kitu ambacho bwana kimeweza kutokea ni kwamba Diamond kaweza kuthibitisha kabisa kwamba sasa hivi si mtu tena wa kumsaliti mpenzi wake. Sasa hivi si mtu tena ambaye atakuja hata siku moja itokee kamsaliti ZUCHU. So inavyoonekana ni kwamba Diamond Platnumz kwa ZUCHU kiukweli amefika na amefikika. Katulia, mtoto wa watu kaweza kumnasa kweli kweli mwamba. Sasa hivi afurukuti ndo yale ambayo sasa hivi ameanza tena kujitokeza ya kipindi ambacho Tanasha Donna Oketch alikuwa na Diamond Platnumz. Aliweza kuthibitisha Diamond kupitia wimbo wao ambao aliweza kufanya ye pamoja na Tanasha, wimbo ambao unaitwa Gere. Aliweza kuthibitisha kwamba mama akasema mwanangu nimepata sasa nitulie Simba. Unajua? So mimi sijui kuimba jamani, naimba kila ambacho nakifahamu kiliimbwa kwenye ule wimbo. So kitu kama hicho kwamba mama akasema nimepata mwanangu sasa utulie Simba, au sio? So na sasa hivi bwana, vitu hivyo pia vimeanza kujirudia tena kwa mara nyingine. So kupitia account ya Instagram ya Juma Lokole, ameweza kuuliza tu swali simple Juma Lokole kwamba bebi wako akae akijua nini? Bebi wako akae akijua nini? So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana hii page ya Juma Lokole. So anapitaga pitaga huku sana, kuja kutembea tembea kidogo, kucheka cheka na kuburudisha mambo akili, ili kujua walimwengu wanasema nini, au sio? So baada ya Juma Lokole kuwa ameuliza hivyo kwamba unataka bebi wako ajue nini kutoka kwako, so weka maoni yako hapo chini ili tuchangamshe genge. Diamond Platnumz bwana ndo alikuwa mtu ambaye pia alikuja kucomment hapa kwamba yeye bwana, kitu ambacho anataka Zuhura Kopa aweze kufahamu kutoka kwake ni kwamba tabia za kuchiti sina tena. Diamond anasema kwamba mimi kitu ambacho nataka mpenzi wangu ajue ni kwamba tabia za kuchiti sina tena. Kuwa tabia za kuchiti mimi sina tena. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika na watu kwa kweli wameweza sana kushangazwa na hicho kitu. So wakatiririka pale komenti zao kama replies nyingi kweli kweli, baada ya kusema kwamba Diamond kusema kwamba nataka mpenzi wangu ajue tabia za kuchiti mimi sina tena. So amekuja kucomment huku kwa kujua kabisa kwamba lazima ZUCHU ataiona. Kwa sababu ZUCHU pia ni aga anapenda sana kutembelea hii account ya Instagram ya Juma Lokole. So Diamond kucomment hapo manake ana uhakika ujumbe utafika kunako, au kama hata uona basi Juma Lokole lazima atamfikishia ujumbe ZUCHU kwamba Diamond ikasema tabia za kuchiti yeye hana tena. Mwingine akaja akasema wewe tena Diamond, hapana, kwa sababu kwamba asante bosi. Mwingine akaja akasema make kwanza hapo nicheke, kwa sababu kwamba Diamond, alafu ifike muda ujue kuwa hii sio bodi ya vichaa. Huyu hapa anasema Diamond wewe ndo mastaa, yani Bazu aka mkuu wa cheaters. Okay, alikuwa amesha kwamba wewe ndo master, yani Bazu aka mkuu wa cheaters in Africa. Mwingine sasa kwamba Diamond labda simba wote mwituni wafe. Anasema kwamba ndo wache kucheat. Mwingine sasa kwamba Diamond aki wewe tena labda akufungie kufuri la chuma, la sivyo utachete tu. Kwa sasa kwamba Diamond hebu usitusemeshe bwana Simba, pesa za buibui hatujachanga. Anasema kwamba tuache kidogo eti. Hapa mwingine akaja akasema kwamba sio mwandiko wako huu Diamond Platnumz, lazima utakuwa umeandikiwa na mtu. Huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond kwa kwenye nyimbo ya Nawaza ulitudanganya. Kwamba bwana kwa nini kwenye wimbo ule wa Nawaza Diamond Platnumz anasikika akisema kwamba nakuwa nawaza kwamba why nachelewa kuoa, lakini napata jibu kwamba mimi nitamuumiza mpenzi wangu kwa sababu najijua kwa kucheti.
Kwamba anakuwa anawaza kwa nini anachelewa kuoa, lakini anapata jibu kwamba nachelewa kuoa kwa sababu naona nitamuumiza mpenzi wangu kwa sababu najijua kwa kucheti. Yaba mwingine akaja akasema kwamba Diamond nakunya hapa hadi Mwanza, sio wewe. Juma Lokole akaja akasema asante studio. Juma Lokole amekuja na kumwambia Diamond asante studio. Sasa kwamba mwanasheria wako analijua hili kaka. Diamond mwanasheria wako analijua hilo kaka. Kwa sasa kwamba Diamond kaa wewe tena muogope Mungu basi. Kwa sasa kwamba hapo umetudanganya brother. Kwa sasa kwamba wewe huyu huyu au mwingine. Kwa sasa kwamba sio mwandiko wako huo bosi. Kwa sasa kwamba labda upate vyakula vya wanga na protini tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba njiwa wa kufugwa. Huyu mwingine akaja akasema Diamond Simba make hapo kwanza nicheke. Okay. Mwingine sasa kwamba Diamond wanakuoneaga tu bure Simba. Wewe si mtu wa kuchiti kabisa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole wanawake tunajua tunadanganywa sana yani na nyie. Kwamba bwana Juma Lokole huyu Diamond Platnumz mwambie wanawake tunafahamu kwa kutudanganya waga hamjambo. Mwingine sasa kwamba na hii song ya Nawaza je, mbona kama sijaelewa ni kuchiti aina gani ambako umeweza kumaanisha hapa, kwamba watu wanawaza bwana kwenye wimbo wa Nawaza EP ambayo imetoka hata miezi miwili mitatu haina, lakini kashasahau kitu ambacho aliweza kukiimba mle ndani kwamba bwana anachelewa kuoa kwa sababu anajijua kwa kucheat. So watu wanashangaa hapa kusema eti kitu ambacho anatakiwa aelewe mpenzi wake ni kwamba yeye hana tabia za kucheat. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado ja subscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.